Ya Christmas, mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika kipindi cha Full Package, kipindi ambacho kinazungumzia maisha ya wachezaji ya ndani na nje ya uwanja. Tutakuwa tunazungumza na wachezaji kutoka ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na wachambuzi au wadau wowote wa soka ambao watakuwa wanazungumza masuala mbalimbali. Na leo hii tumetembea Madale, tumekuja Madale huko kuonana na mshambuliaji wa KMC Cliff Buyoya ambaye mtakuwa mnamfahamu, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliipandisha KMC wakati inapanda daraja msimu wa 2018 19. Bwana Cliff, mambo vipi?
Mambo poa, vipi ndugu yangu?
Bana safi. Tunataka kujua, wadau wa BOIPLUS wanataka kufahamu Chris ni nani, historia yako ya soka imeanzia wapi, ilikuwaje mpaka hapa leo umefika KMC?
Ya historia ya soka kiukweli, tukianza kuelezea toka mwanzo itakuwa ni mbali sana, ila katika tasnia ya mashindano nimeanzia Friends Ranger ligi daraja la kwanza.
Na kutoka Friends Rangers mpaka kufika KMC ilikuwaje?
Ya Friends Ranger kufika KMC, kwa sababu Friends Ranger nilicheza ligi daraja la kwanza na KMC pia ilikuwa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tulikutana nao pia kwenye mashindano, nilicheza nao baada ya msimu kuisha pia nikapata tena nikapata nafasi ya kwenda kufanya trial pia ya KMC.
Na nataka uniambie nani waliwezesha au kuna nani alikuwa anakusimamia wewe mpaka kufikia kutoka Friends Rangers, kwa sababu utakuwa umetoka kwenye timu hizi ndogo ndogo za chini mpaka umefika Friends, na labda ulikuwa una msimamizi ambaye alikuwa anakusimamia mpaka umefika Friends mpaka unafika kwenye KMC
Ya mpaka nafika Friends alikuwa bla zangu mmoja anaitwa Kimido, yeye ndio alinipigia simu kwamba kuna majaribio pale timu ya daraja la kwanza Friends Rangers. Ya nikaenda kufanya kwa msaada wake nadhani.
na kwenda KMC.
KMC pia nienda kwa majaribio, ligi ilivyoisha daraja la kwanza, kwa hiyo nilivyocheza daraja la kwanza KMC pia nilicheza nao. Kwa hiyo ligi ilivyoisha watu wengi sana wa Friends Ranger, watu karibia 6 au 7 walienda KMC. Walisajiliwa KMC. Pia na mimi nikawepo miongoni mwao kwenye watu 7 kutoka Friends Ranger kwenda KMC, lakini kwa kutumia trial.
Okay. Na katika kikosi cha KMC cha sasa hivi, wewe hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao ndio pekee ambao walikuwepo wakati timu inapanda daraja. Wewe unajisikiaje?
Sio mchezaji pekee, tupo wawili nadhani mpaka sasa hivi tumebaki kama wawili wachezaji ambao walipandisha daraja na mpaka sasa hivi bado hapo. Mimi najisikia furaha na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kama anaweza sana, hamna. Ni baraka tu za Mwenyezi Mungu basi kuwepo hapo.
Na ukiangalia sasa hivi maisha ya KMC, nafasi yako ndani ya kikosi iko vipi? Kwa sababu ni tofauti katika misimu miwili mitatu iliyopita na sasa hivi msimu huu, nafasi yako ikoje?
Nafasi yangu bado iko vile vile, labda sijajua we unaona utofauti uko wapi, kwa sababu msimu wa kwanza KMC wa ligi kuu nilicheza vizuri, lakini msimu unaofuata niliumia, nilikaa nje msimu mzima. Kwa msimu huu ndo nimerudi. Sasa sijaona kama kuna nafasi ngumu kwangu bado, ila naona nafasi bado ipo vile vile tu, ila muda tu.
Na ukiangalia labda ushindani wa namba ndani ya kikosi cha KMC ukoje?
Ushindani wa namba, kila timu najua lazima wasajili watu wengi, watu wawili wawili kila position. Kwa ushindani ni kila timu. Pia na kwenye timu yetu ushindani upo, atayefanya vizuri anapata nafasi.
Wakati KMC inapanda daraja, ulikuwepo mmoja wa wafungaji bora sana. Nakumbuka ulifunga magoli kama 7 hivi yale wakati ndio timu inapanda, na ulivyoingia ligi kuu ulifanya vizuri, lakini baada ya majeraha ukawa kidogo umerudi nyuma. Sasa hivi labda umejipangaje ili kurudisha ule moto wako ule Cliff Buyoya ambao tumemzoea?
Ya kwa sasa hivi nimejipanga vizuri. Timu ilivyopanda umesema kwamba nimefunga magoli 7, lakini timu ilivyopanda pia msimu wa pili baada timu kupanda ligi kuu sikucheza mashindano, nimeumia msimu mzima. Kwa sasa hivi ndo nimerudi. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi na mechi 3 nadhani nilizocheza. Kwa hiyo muda bado wa kurudi katika hali ile ile nilizoea.
Katika mpira kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea wachezaji. Labda wewe katika maisha yako kuna kipindi au kuna changamoto ile kukukuta mpaka ukahisi kwamba umekata tamaa kabisa ya kucheza mpira,
Changamoto kubwa naweza kusema ni hiyo injury ya mwaka mzima, kwa sababu kabla kupata injury ya mwaka mzima sijawahi kupata hata injury ya miezi miwili wala mitatu. Kwa hiyo ni ndo naiona changamoto kubwa niliyopitia katika soka.
na uliwahi kukata tamaa kwamba kusema labda mimi soka ndo basi?
Hapana, sijawahi kukata tamaa.
Kuna wachezaji wengi Wapo mtaani wenye vipaji lakini wamekosa nafasi au wamekosa nani ya kutoka walipo kufika katika nafasi ambazo nyinyi mmefika. Labda wachezaji kama wale ambao wapo mtaani, wewe unaweza kuwaambia kitu gani?
Nafasi bado ipo, asikate tamaa kwa sababu mwanzo lazima uwe mgumu. Mwanzo anakuwa akufahamu mtu, ili akufahamu lazima uhangaike kwenye majaribio sana. Mimi nahisi kwenye majaribio. Mimi naamini sana majaribio. Sidhani kama kuna kocha anakataa mchezaji mzuri.
Na katika ligi daraja la kwanza kuna baadhi ya tumezungumza na wachezaji wengi mbalimbali wamekuwa wakiamini kwamba au wanakuwa na malalamiko fulani kwamba kuna baadhi ya makocha labda wanapanga wachezaji ambao ni marafiki zao, wakati mwingine hawana uwezo zaidi ya wengine. Unakuta mchezaji yuko benchi anakaa, afu mchezaji anaoanza labda hana uwezo kuliko hata yule wa benchi. Ili swala wewe umewahi kulisikia katika nani yako ulikopitia kote katika historia yako ya maisha?
Mimi sijawahi kulisikia wala siliamini kwa sababu mimi ninachoamini hakuna kocha ambaye anaingia uwanjani ampange mtu afu yani ampange mtu alafu yani ampange mtu kwa kumpenda bila kupata matokeo. Kila kocha mimi najua anampanga mtu ili apate matokeo mazuri. Sasa sidhani kama wewe ni mzuri alafu kocha asikupende.
Cliff bado ni kijana mdogo, nadhani una matarajio na una matarajio makubwa sana ya soka. Labda ukikaa ndoto zako wewe ni kucheza soka wapi? Katika nchi gani kama ukipata kucheza soka nje ya nchi?
Ya ndoto za wachezaji wengi ni kucheza ligi kuu, kutoka ligi kuu timu ya taifa, timu ya taifa nje. Nje ni popote tu. Nje ni
Lakini dream zile sema mimi natamani nikacheze labda ligi labda Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, popote.
bara lolote la Ulaya mimi. Popote tu miradi ni nimetoka sehemu moja niende sehemu nyingine.
Na katika ligi wewe ni bado ni kijana mdogo, kuna unawafuatilia wachezaji wa ligi ya ndani hapa. Labda mchezaji gani ambaye anakuvutia unatamani kufika level zake katika wachezaji wetu wa ndani?
Kusema wachezaji ni wengi, labda sababu kuna mchezaji unapenda kwa sababu nawe unatamani kucheza kama yeye, na kuna mchezaji mwingine unapenda tu lakini position tofauti.
Ya, mimi nataka uniambie mchezaji ambao unampenda wewe hata kama amecheza position tofauti lakini wewe unamkubali au na wewe pia unatamani ufike katika level hizo.
Wachezaji ukisema nitaje ni wengi sana, wenye uwezo tu mkubwa ni wengi sana. Sasa ukisema nitaje yote hapa
Hata mmoja tu, yani hata ukinitajia mmoja tu ambao unasema huyu jamaa nikimwangalia natamani mimi nifike level ile.
kwa position yangu ninayocheza.
Yeah, kwa position yako unaocheza wewe.
Wapo wengi sana. Ngoja tuanze na Emmanuel Arnold Okwi tu.
Yeah.
Wapo wengi sana ila mmoja wapo Emmanuel Arnold kwa sababu position yake anapocheza na mimi ndo position ninayoipenda. Lakini ukisema kwa wachezaji tu ninawapenda ni wengi, wote wengi.
Lakini huku ndo unaona
Ni position anayocheza na mimi naicheza. Kwa hiyo natamani kucheza kama anavyocheza yeye.
kumekuwa na kwenye mpira kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokeaga. Mabeki wanakuwa wanawaambia maneno gani wachezaji washambuliaji ili kuwatisha. Yaani kuna kipindi ile labda beki anaongea kitu gani ili kumtisha mchezaji ili amtoe mchezoni. Kama unajua labda umekutana na mabeki wa namna hiyo katika ligi zote wewe kucheza.
Kwa mimi nilivyocheza sijawahi kukutana na maneno yoyote ambayo beki anaweza kuniambia mimi labda nitoe mchezoni, hapana. Sijawahi kukutana nayo.
Na ukiangalia hapa Bongo umeshacheza ligi kuu, umecheza ligi daraja la kwanza na madaraja mengine. Katika safu ya ulinzi labda ni mabeki gani au ni beki gani ambayo au safu gani ya ulinzi timu gani ambayo sema ile beki ile leo nimepata shida, leo nimepata kazi.
Timu zote sababu level ni moja, tofauti tu hii timu fulani na hii timu fulani, lakini mabeki wote ni wazuri.
Na ukiangalia msimu huu KMC mlianza vizuri ligi wakati msimu umeanza, ikafika kipindi mkawa mko katika zile nafasi za juu, lakini hapa mechi za katikati mkaona kama mnani mkawa kidogo mkawa mmeyumba kidogo. Labda unadhani ni kitu gani kilikuwa kimewatokea? Mlianza vizuri lakini baadaye mkaja mkawa hamko sawa.
Mimi naona bado hatujayumba, bado tuna nafasi. Bado tuna nafasi ya kuwa tu pale pale. Bado hatujayumba kwa sababu ile raundi ya kwanza kama wao wameshinda kwao na sisi kwetu tutashinda kwetu, tutarudi tena pale pale.
Na ukiangalia kuna swala moja, wewe ni mshambuliaji ambayo ingawa unatokea pembeni, wakati mwingine unaingia katikati, lakini katika hizi timu zetu kubwa au timu zenye uwezo zimekuwa zikiamini sana katika washambuliaji kutoka nje, wakiwaacha wazawa. Nyinyi kama wazawa huwa mnajisikiaje? Maana hata KMC pia kuna wachezaji ambao wanatoka nje, kuna washambuliaji ambao wamekuja wametoka nje, ingawa wengine wamekuja wameondoka, wengine wapo. Ili nyinyi kama Watanzania mkikaa mnalizungumziaje?
Mi naona ni sawa kwa sababu wanavyoleta washambuliaji kutoka nje ni vizuri, kwa sababu pia sisi tunapata changamoto pia. Akija mtu mzuri na sisi pia tunaongeza juhudi, lakini angekuwa tu mtu kawaida na sisi pia tunge drop. Lakini si hiyo inatupa changamoto nzuri na si ya kupambana ili kufika pale tunapohitaji.
Wakati mnapanda ligi kuu KMC mlikuwa chini ya kocha Fred Felix Minziro kama sikosei. Kocha Minziro wewe unamzungumziaje?
Ni kocha mzuri tu. Ni kocha mzuri. Kocha mzuri.
Mtazamaji wa BoiPlus TV, tulikuwa tunazungumza na Cliff Buyoya, mshambuliaji wa KMC. Tumekuja kumfuata hapa, amezungumza yake, nadhani umeyasikia, na sisi hapa hatuna la kuongeza. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Usikose kusubscribe katika chaneli yetu. Jina langu naitwa Bakari Kagoma.